Kongole coaches kwa ushindi leo. Pengine unazungumziaje mechi yako? Bila shaka ni mechi ya 12 kama sijakosea, ama 11 pale.
Ya 11. Ni mechi yenye ilikuwa na ushindani mkubwa kwa sababu hawa jamaa pia nao wamejipanga. Ukiangalia the previous games zenye wamecheza huko nje upande wa kwao Nairobi wanacheza vizuri. Maana hata ukiangalia game yenye walicheza before kuja hapa walishinda. So ni watu wenye wana weledi wao pia, wao wana uzoefu, ni timu nzuri, ni timu yenye ambayo imejitolea, inacheza mpira vizuri. But tumewalemea upande wa hiyo midfielding. Midfield yetu leo kidogo imefanya kazi ya ziada, maanake hapo ndo mahali penye hiyo game tumewashinda nao, na ni wazuri, lakini sasa pia naona weather pia kidogo imewalemea pia, lakini ni game yenye ilikuwa wamepata chance hawakuzitumia, so ilikuwa ni game of chance. Sisi pia tumepata chance mingi, lakini sasa tumepata hizo nne ndio tumeziweka kwa net. Tumeshukuru pia kwa hiyo kidogo.
Nimeona umejaribu kuchambua ama kuanalyze mpinzani wako, na mbali na midfield hasa ni vitu gani ambavyo baada ya mechi iliyopita mkuweza kuvuna sare kule Nairobi, ni kitu gani hasa ambacho you worked on mpaka leo mkapata ushindi?
Kwa ukweli hata hiyo game ya Nairobi tulikuwa tuna uwezo mkubwa wa kushinda kwa sababu tulipata chances mingi kuliko hata mwenyeji, lakini mandhari ya kiwanja ilikuwa ni mbaya. Ni kiwanja yenye ambayo imejaa mashimo, ina mabonde, penalty nani, ukiangalia kona zenyewe mahali unapiga kuna kama futi 1 chini huko, which means yani ukateleza hata waweza kuvunjika. Unaona, so ni kiwanja chenye ambacho si kizuri, but to me naona it's just a strategy yenye waliweka kule ili waone, kwa sababu hiyo kiwanja wenyewe wanasema wanga itoki point. Wenzetu pale Navy walienda wakakula 5, kiwanja ni hiyo. Kuna timu kama Equity ilienda hapo ikalalia. So tulienda pale tukawa na strategy, tumeambiwa hiyo kiwanja si nzuri. So tukaenda pale tukaamua ni watu wa power play. Si kile tukipata ball tunaiweka chini. So tunawatatiza kila wakijaribu kufanya chenye wanataka, tunawa cool down mpaka wakataka kutuiga, na hiyo walipoanza kutuiga sasa ndo tukaanza kuwalemea. That's why unaona tulivuna hiyo sare ya bila bila, na tulishukuru, maana pia ilikuwa ni safari ndefu yenye tumeenda. So ukija hapa bila pointi pia ingekuwa si vizuri vile, kwa sababu ukiangalia sasa hii ligi mahali penye imefikia na upinzani mkubwa kulingana na ujirani yetu. Ukiangalia na timu pinzani pia zenye ziko kama Rainbow, Nairobi, ni timu zenye ambazo kila mmoja amejitolea kwa dhati.
Na pengine kwenye sheria za FKF kuhusiana na kiwanja, mnapofika pale a day before mkikagua, pengine huwa kuna uwezekano wa kuappeal kwamba kiwanja
Ndio kwa pili kupo, lakini sasa you play under protest. But ukiuliza unaambiwa wale wenyeji wa pale, ukiangalia kwanza mhusika mkuu alikuwa kabisa ni mtu wa federation, na anakwambia ni kiwanja chenye kimekaguliwa na ni kiwanja chenye kimeorodheshwa. So sisi kama makochi kazi yetu ni kucheza, hatuna la ziada. So hiyo ni mambo ya ofisi. Mi kama coach nitanungunika, mwisho wa siku sina suluhu. Ni ofisi ya kuyafuatilia, but mimi singeomba hiyo. Si kiwanja ya kuchezewa mpira. Si kiwanja ya kuchezewa mpira wala ni kiwanja yenye haina hata perimeter wall ndani. Maana ni viwanja vya shule, so hakiridhishi. Hiyo hata watu wa FIFA wakiona kiwanja kama hiyo itakuwa ni makosa tu.
pengine ni kiwanja gani hasa tukitaje kwa jina?
Hiyo kiwanja ndugu yangu mimi siwezi kuitaja kwa jina kwa sababu nimesahau. Maana tulienda huko Embu, sehemu ya karibu na Mount Kenya huko. Ni kiwanja iko kwa shule, so ningekumbuka hiyo ya shule naweza nikakutumia, naweza nikaangalia na nikakutumia jina hilo kiwanja.
Juzi shirikisho la soka FKF waliweza kutoa maamuzi na kusema kwamba mechi yenu bila shaka ilikuwa balaji kama sijakosea, inapaswa kurudiwa.
Naam. Naam.
Pengine usemi wako ni gani kuhusiana na hilo?
Usemi wangu ni sawa kwa sababu ndio wajua sote ni binadamu na kosea ni binadamu. Match Com alijaribu kutetea kulingana na uwezo wake, lakini ilikuwa ni kutulaghai kwa sababu ni mtu mwenye ambaye yeye pia afanya kusukumwa na watu wengine, si kupenda kwake, lakini amevifanya akidhani kwamba anafanya vitamsaidia, lakini kwa ukweli havikuweza kumsaidia. Na kwetu sisi pia tunashukuru hiyo game kuregelewa kwa sababu Ina msingi mkubwa kwetu pia mpaka kwa mashabiki na sisi kama timu as a whole. Naam.
Anyway, acha tumalizie hapo. Maybe unazungumziaje mechi zijazo, nyinyi kama Progressive, kwa shabiki wa soka Malindi, tutarajie vitu gani?
Sisi kama Progressive, sisi nia yetu ni ile ile. Hii timu ni malengo makubwa yenye yamewekwa na mhusika mkuu ambaye ni patron wa timu, na malengo yake makubwa yeye anasema ni hii timu icheze level za juu. Hata endapo maybe atakuja atoke katika uongozini, hii timu either iache iko katika Premier League ya Kenya. Lakini sisi kulingana na sisi kama makochi, malengo yetu ni hii season tupande daraja, hiyo season ijayo pia inshallah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Yani tuwe na hiyo procedure ya kwamba kila wakati tunakanyaga juu tukienda. Hayo ndo malengo makubwa.
Shukran sana coaches, na kutakia kila la heri.
Amini, amini nawe pia.